Siku ya jana tumeweka story hapa SNS kuhusiana na mrembo ambaye bidada ambaye alichora tattoo ya Alikiba, na tukazungumza vizuri kabisa kwamba yeye ndoto yake ni kuonana na Alikiba apate tu hata picha. So tumeweza kumtafuta and finally tumekutana naye just tu kutaka kufahamu vitu vichache kuhusu yeye. Mambo vipi kwanza bidada?
Ya, poa tu, habari?
Safi, uko fresh?
Ya, niko poa.
Cinderella wa Alikiba, hili ndio jina ambalo unatumia Instagram. Jina lako halisi ni nani?
Naitwa Mary.
Mary.
Ya.
Okay, na kwa nini labda uliamua kujiita Cinderella wa Alikiba? Namna gani pengine umeanza kulitumia hili jina, tangia umeanza kulitumia na muda gani?
Ni muda mrefu na nimefanya hivyo kwa sababu napenda muziki wa Alikiba.
Wow. Alikiba umeanza kumfuatilia kipindi gani? Nataka kufahamu. Ilikuwa tu ukaanza kumpenda Alikiba, what the story behind?
Ya, mimi nimeweza kumfuatilia Alikiba muda mrefu sana tangu niko shule.
Na kilichokupelekea wewe sasa hivi kuamua kuchora tattoo, kwa sababu hii ndio sababu kubwa ambayo imefanya sisi leo tukutafute kutokana na tattoo ambayo umeichora mgongoni kwako. Tunaamini tattoo ina maumivu makali sana. Ni mapenzi tu kwa Ali au kuna kingine?
Hapana, ni mapenzi tu kwa Ali. Yani napenda muziki wake kwa sababu unajua moyo huwa unapenda kitu kizuri. So Ali anajua kuimba. Anajua, yani tuseme, sijui nisemeje, lakini ni mwanamuziki ambaye mimi namkubali kuliko mtu yoyote tena. Yeah. Sijaona msanii mwingine yani zaidi ambaye anampiku yeye.
Na unafanya kazi gani labda?
Mimi ni mfanya biashara. Nafanya biashara, nauza mbuzi kwa jumla na rejareja, nauza matunda, napeleka viwandani. Amini kama oda zangu kuanzia tani 10 kuendelea. Pia ni clearing and forwarding, naagiza magari, natoa mizigo bandarini. Aha.
Wow, una familia labda?
Yeah, nina watoto watatu. Calvin, Catalian na Katala.
Na mumeo vile vile?
Hapana, sina mume.
Okay. So ni single mother.
Yeah.
Watoto wako labda waliona baada ya kufanya hichi kitu?
Hawajaona, lakini nilishawaambia kabla. Kwa sababu japo ni wadogo lakini na wao wanampenda Alikiba.
Tattoo yako by the way, tushazoea kuona watu wakiandika majina, hiyo ni kawaida sana, lakini kilichotushangaza ni wewe kuweza kuweka sura ya Alikiba kwenye mgongo wako, kwenye sehemu ya bega hapa. Kwa nini jina, kwa nini uliweka sura na sio jina?
Kwa sababu nimeona nikiweka sura yani itakuwa ndo nimejidhihirishia kwenye nafsi yangu kwamba kole nampenda. Aha.
Sasa nataka kitu kingine kufahamu, like tattoo yako imegharimu bei gani? Shilingi ngapi kuichora?
Sio pesa nyingi, ni 400,000 tu.
400,000.
Yeah.
Mapenzi yao kwa Alikiba 400,000.
Ndio. Ni 400,000.
Wow. Ushawahi labda kuhudhuria kwenye show zake mbalimbali, kwa sababu naamini una ndoto vile vile kukutana naye kama unavyosema unataka kupiga naye picha na vitu vingine kama hivyo?
Show zake nyingi sana nimeshaenda. Nyingi sana. Ya mwisho mpaka ile ya pale next door.
Au ule usiku wa ufunga mwaka na King Kiba.
Yeah, nilikuwepo.
Ulijaribu kutafuta nafasi kipindi kile ikashindikana, sio?
Hapana, sijawahi kwenda kwenye show alafu nika force kuonana naye kwa sababu yani kwenye halaiki ya watu sioni sababu yani kwenda kujipenyeza kwa watu, hapana. Muda naamini utafika nitakutana naye.
Unajua watu wengine walivyoona umechora tattoo wakajua labda ni mtu fulani tu wa kawaida, labda hana issue na nini, lakini ni mwanamke ambaye una biashara zako, kiufupi mwanamke ambaye unajitambua. Ulifikiria labda watu watakuchukuliaje baada ya kufanya kitu kama hiki?
Yani mimi sijachora kwa ajili ya watu. Yani mimi nilichora nikaona ni kawaida sana. Nilichora kwa mapenzi kwa mwanamuziki wangu nayempenda mimi. Sasa naona tu yani comment nyingi watu wanasema wengine hapo kwamba kama na mume atanunua sijui magunia ya mkaa atanichoma hivyo. Sasa ila wajue tu kwamba ni mapenzi. Hata ingekuwa nina mume, mume atabaki kuwa mume na mwanamuziki atabaki kuwa mwanamuziki. Yeah.
Kuna wengine watajiuliza ni kwa nini hujamchora hata ndugu yako, hata ni kwamba Alikiba ni ana umuhimu gani sana kwenye maisha yako mpaka umeweza kumweka kwenye mwili wako.
Alikiba nasema ana umuhimu sana kwa sababu gani? Yani hata nikiwa na stress, nikiweka nyimbo ya Ali, hata nikisikiliza hata ile nyimbo ya Cinderella, Mac Muga, nakuwa happy.
Sasa hivi maana nasikia kwenye gari yako hapo kidogo kwa mbali kuna nyimbo za Ali. Hebu ongeza sauti kidogo zinasikika.
Yeah, nampenda yani.
Bwana, mapenzi wanasema waga yachagui. Punguza tu sauti. Mapenzi waga yachagui, na ndio maana umeamua kufanya kitu kama hicho. Ni mapenzi yako umeamua wewe. Na kwa nini labda maana umeposti, nimeona kwenye page ya Aisha Buheti kwamba unatamani sana kuja kuonana na Alikiba kwa ajili ya picha. Nini special unachokitaka kwenye picha ya Ali?
Yani napenda yani ni hata nikipiga naye picha nikuze, niweke sehemu, yani nifanye kama historia fulani kwenye nafsi yangu. Kwa kuwa nampenda.
Ndoto labda kuja kuolewa tena?
Ah, no, sihitaji. Yani hizo ndoto sina kabisa na sizifikirii kabisa yani. Sihitaji kuolewa in short.
Ndio maana wakaamua kujipiga tattoo, kwa sababu kama ingekuwa unaolewa sidhani kama pengine hata mpenzi angekubali, au kwa sababu amekukuta labda angekubali, lakini ingekuwa ni ngumu kama upo kwenye ndoa ama uko na mume tayari kukubali wewe kuweza kuweka picha ya mtu mwingine kwenye mwili ambao yeye anamka nao na kulala nao kila siku.
Hapana, hata ningekuwa labda tuseme ningekuwa niko na mtu naishi naye, asingeweza kunicommand kihivyo kwamba eti mimi nisichore. Ni maamuzi yangu, afu ni mwili wangu, afu ni pesa yangu. Nampenda. Yani yeye nitampenda kama mpenzi, na yule nitampenda mimi mwanamuziki wangu yuko kwenye moyo wangu. Yani haiwezi kufutika. Hata nisingechora, yuko ndani ya moyo wangu Alikiba. Nampenda, ni msanii wangu, namkubali. Yani hata siku akisema aimbe ulinge bayo yo ule, yani kwa sauti yake namkubali.
Kwa hiyo ndio wale mashabiki ambao hata Ali afanye nini ama wasanii wenu wafanye nini mnawapenda, mtawasupport.
Yani hata kipindi kile amefanya mpira uwanja Taifa, ile nitafute ya kwanza, mimi nilikuwepo. Yani siwezi acha kumsupport. Hata akiamua siku kuuza mchicha, tanua.
Kuna kipindi zilikuwa zinavuma habari za Alikiba kuvunjika, ndoa yake kuvunjika, na ni zilikuwa zinakuumiza kiasi gani kama shabiki?
Niliumia kwa sababu ujue kukiwa na migogoro ya ndoa, hata yeye anaweza akawa hayuko happy, akashindwa kufikiria vitu vingine, akafikiria familia, mke. Niliumia japo hayanihusu na sitaki kuyaongelea sana.
Majirani naamini hawajaiona tattoo kwa sababu ndo mara ya kwanza umeichora haina hata muda mrefu labda. Naamini vile vile una washikaji zako wa karibu kabisa, unajua zile picha ambayo watakuwa nayo baada ya kuweka hiyo tattoo. Ulishaiwaza labda watakuwa na picha gani?
Hata kwenye grupu ya ofisini tayari wananiambia, kwa kuwa wanajua mimi nampenda Alikiba, kwa hiyo wananiambia hawashangai hata ningemchora Alikiba usoni, kwa kuwa wanajua mimi nampenda. Hawezi kushangaa.
Kitu gani kingine cha ziada ambacho yani hata mtu akukataza unaweza kukifanya kwa Ali, kwa ajili tu ya Alikiba?
Kama kitu gani?
Chochote kile ambacho watu wengine wanaona ni kigumu kukifanya, ila wewe kwa sababu ya Ali unaweza kukifanya.
Mi chochote nafanya kwa ajili ya Ali.
Ushafikiria labda siku moja kumpa mtoto wako jina la Ali? Although una watoto, kama ikitokea tena umpata mtoto, hauna plani?
Plani ya kupata mtoto bado nipo sana. Watatu wananitosha.
Hebu tuone tattoo bwana Yesu, tuoneshe tattoo ya bidada. Tunataka tuione bwana, maana watu wasije akasema picha picha tu, hata tattoo yenyewe hatujaweza kuiona. Tuoneshe kwanza. Okay, hebu zoom zoom. Say.
Subiri, subiri. Niweke sawa hapa ni zoom vizuri, subiri.
Bwana, sio mchezo bwana. Ali mwenyewe. Alafu hii ndio picha by the way aliyopiga kwenye ule wimbo wake na Baraka the Prince, au sio bwana?
Nisamee.
Nisomee.
Yeah.
Tayari. Sawa, una tattoo ngapi kwenye mwili wako?
Sina tattoo yoyote, sijawahi kuchora tattoo, hii ndo first.
Kwa hiyo ndio ya kwanza. Na kwa nini kipindi hiki? Kwa sababu tunaamini umesema ulikuwa unamshabikia Alikiba muda mrefu sana. Kwa nini kipindi hiki umeona ndio wakati sahihi wa kuchora tattoo?
No, mimi niliamua tu kwamba niende nikachore tattoo ya sura ya Ali. Basi.
Siku unabahatika sasa kupiga picha na Alikiba, reaction yako nataka kufahamu itakuwaje?
Siwezi kuzungumzia kwa sababu ni pale atakapotokea ndo nitajua. Yaani ni kama vile umwambie mtu siku nikikununulia I mean ice cream utafanyaje? Ile happy inatokea tu pale pale.
Na kitu gani labda unafikiri unaweza kuongea naye ukikutana naye kwa mara ya kwanza?
Pia itatokea hapo hapo. Hapo hapo.
Anyways, labda chochote kile ambacho nataka kushare kwa mashabiki wenzako wa Alikiba pamoja na kwa Alikiba sasa hivi, nakupa uwanja wako.
Mimi nawaambia tu kwamba waangalie mziki mzuri. Wasiangalie vile ushabiki sijui timu nini, waangalie timu, yani mziki mzuri. Alafu wakishasema Team Kiba, mtu akishaitwa Team Kiba tayari anajua nini maana ya mziki. Aha.
Bwana, tulikuwa tunapiga story na mwanadada ambaye anaitwa Mary, mahaba kama yote kwa Alikiba bwana. Ameamua kuchora TATTOO na vitu vingine kama hivyo, tukaona isiwe tabu tumuulize, tutamtafute pengine sababu kubwa ni nini ya kuweka TATTOO. TATTOO imegharimu 400,000. Unaweza uka imagine mtaji wa biashara kabisa huo. Ameweza kuweka mwilini tu kwa ajili ya Alikiba. Bwana, asante sana kwa time yako.
Haya, asante, nashukuru, kazi njema na nyie.